Baba na mwana, mambo vipi ndugu yangu?
Da, hatari sana kitambo sana, kitambo.
Uko poa? Naona nawe upakome si ni nini hapo?
Mimi siwezi nikapaka upakome dei. Mimi napaka rangi ya klabu yangu, rangi ya jezi zangu hivyo yani. Yeah.
Bwana, kwa mbali nimesoma ujumbe wako umenishtua kidogo.
Kwa nini?
Naona huku si asante Mo. Na hiyo nini?
Yes, kainunua Simba.
Asante. Umesema wa kuinunua Simba?
Yaani
Hakuna. Wa kununua Simba hakuna? Au asante Mo kwa kuinunua Simba?
wewe hujasoma vizuri. Na huko nyuma ameandika. Wewe unaonaje?
Asante Mo kwa kuinunua Simba.
Hapo umeelewa eh?
Wao kumbe mmemshukuru.
Afu tajiri hana baya.
Wanasema tajiri kanunuaje bwana? Kanunua hadi mashabiki, si kanunua watu wanaongea kweli baba na mwana.
Ni vizuri, unajua mimi sikufichi na simpingi Mo. Sisi kama mashabiki tumemwachia timu Mo. Sasa wanachama hao wao wazee wazee watajua wenyewe. Ila sisi tunavyojua mashabiki wa Simba tumenunuliwa, tumekubali. Mo chukua timu.
Kwa kumbe umenunuliwa.
Acha ninunuliwe.
Umekubali.
Nimekubali. Wewe unadhani Mo anatoa shilingi ngapi?
Nasema bilioni 50.
Sasa ndogo hiyo. Wewe nani haya? Niambie mzee wao yote wa Simba, Mangungu, Aisha Baraka atatoa hiyo hela?
Wewe umekubali Simba iuzwe.
Mimi nimekubali Simba iuzwe.
Umekubali Mo kainunua Simba.
Nimekubali. Simpingi.
Sawa bwana, baba na mama, naona leo mnakuja kuitafuta hatua ya kufuzu robo fainali ndani ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Umejipangaje ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mdau mkubwa wa soka?
Sisi hatuitafuti. Cha kwanza CAF wenyewe wanajua kwenye timu bora barani Afrika Simba imo. Kwa sisi tumekuja kukamilisha ratiba tu, tuwe na pointi 9. Achana wale waliofuzu kwa magoli kwamba head to head. Sisi hatutaki mambo hayo. Tuna pointi 9.
Umuhimu pointi 3 ndio mnazozitaka.
Sisi 3 tu.
Hata na yeye Jwaneng Galaxy umuhimu pointi 3 tu katika mchezo huu. Ni ugumu kiasi gani wana Simba mmeuvaa hapa?
Hapana, mimi nawaambia watu wana Simba msiogope. Huyu tulicheza naye 2020 alikuwa mgumu, tofauti na huyu kazeeka.
Hapa hapa. Hana ugeni hapa.
Ana mbovu kwanza bwana.
Alikufunga 3 na
Kunifunga kunatokea. Nani wale Bugridadi wanaitwa wale? Nani wale? Walifungwa na Yanga 4.
Belouizdad.
Wale sio shinda 3. Wapo somo kula chuma 4. Mpira ndio iko hivyo.
Kwa kumbe na nyinyi siku hizi mna kipigo kile, piga nikupige.
Kawaida.
Lolote inaweza ikatokea.
Kwenye mashindano ya Yanga tu ndio timu yenye dharau. Inataka kucheza mpira muda wote. Wakati ukiangalia hapa mashindano haya yanahitaji mbinu. Yaani mbinu mbadala.
Nyinyi mnatumia mbinu.
Mbinu.
Kwa leo hapa inatumika nini? Kucheza mpira ama mbinu?
Kwani Simba tumefungwa goli 3
Na nani?
na mtu yeyote klabu bingwa? Watu sio mpigwa 3.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini baba na mwana? Sijakuelewa.
Nimekuuliza Simba amefungwa 3 na nani?
Mnaita vita ya kisasi ile.
Sisi ndio timu pekee tuliyoweza kumshambulia ASEC Mimosas.
ASEC.
ASEC Mimosas. Timu nyingi hazijalenga goli ila Simba amelenga goli. Maana yake Simba ni hatari.
Kwa leo hapa leo ushindi lazima. Ushindi lazima leo.
Mapema sana. Nyingi tena. 7-8.
7-8 week.
Yani ili tufurahie.
Sawa, kauli moja kwa mwalimu wenu wa benchi la ufundi Abdelhak Benchikha, namna gani ambavyo mna matumaini katika kikosi chenu, namna gani ambavyo mnatamani pengine arudishe tena tabasamu nyumbani Msimbazi?
Ya sisi Benchikha tushamwachia kila kitu. Yaani kama Mo alivyoinunua Simba na Benchikha tumemwachia timu. Ataamua yeye tupangie nani, hata akituweka Fredi, Chalambi, Chasambi, si Chasambi. Yaani imradi tushinde.
Na Dakta Sam. Na leo aingie.
Anajua yule mtoto anakela.
Kumbe baba na mwana umenunuliwa.
Acha ninunuliwe kwa Mo Dewji. Nakubali. Mpira pesa.
Shukrani sana. Baadaye.
Poa.